Determined. So tunataka kama kanisa, we need to be determined. Tunaendelea kusonga tukieneza habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si wale tu wanabaki nikubolera makhuwa ka Christmas ne mama unabakia pale, hapana. You need to move forward. Kueneza habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa anasema wakati mmoja, wewe peke yako utaenda mbinguni? Ikulu liliwo khulwe wenyene. Fikia watu wakuje kwa Yesu, watu pia waokoke, waone uzuri wa Mungu. Lakini kuna mtu tu ameridhika tu nende obulamu bubwe, hawezi kufikia mtu, hawezi kueneza injili ya Yesu katika maisha ya watu. So Mkristo yule ambaye ako determined, you are determined.
Amejiamini.
Ye, umejiamini kuweza kubeba Christmas mbele. Urabule bwene. So mtu ambaye anabeba Christmas mbele, tunaangalia tabia yako, unaishi namna gani, unasonga namna gani, unaendelea namna gani katika maisha yako. You are determined kuishi maisha matakatifu. You are determined kuishi maisha ambayo inapendeza nani? Mungu. Obulamu obuchamusiye wina? Nyasaye. Lakini nonyola Omukristo ukhola sa efindu fyaye, yani ako tu kwa mambo yake, hataki kueneza injili ya Bwana, huyo hataki neno la Mungu liweze kuendelea. Na Mkristo kama huyo atafanya nini? Atakuwa na upendo kwa wenzake, vile Kristo alikuwa na nini? Na upendo kwetu. You love others, unawapenda wenzake. Lakini utapata Mkristo ambaye hapendi wenzake, nonyola yenyanga Kristo amuchame. Sasa we kama hupendi wenzako, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkristo ni yule ambaye anapenda wenzake. That is the way. Vile Kristo alikupenda, unapenda wenzako. Rebakho jirani wachama abasho.
Akhabashe.
Rebe sa shinga ololokha wachama abasho kweli?
Wachama khabashe kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. So unatakikana uweze